Yes.
Na pastor wana encourage you kwa kanisa.
Pastor alilalanga na mimi kitambo.
Pastor ulikulwa na pastor wenu. Unaweza imba?
Yes.
Hebu tuimbie. Tukitafuta coins.
I can just sing SDA song.
Hebu tuimbie.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo ya kamwe, tena hufurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. E Mungu, wewe ni nguvu yetu, ulete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yetu iwe ni nguvu yetu, uwe faraja, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kizazi. Ona majirani tunapigana, ule upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe, tena hufurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo.
Oh, beautiful. Beautiful. You can sing. When you are SDA?
Yes.
Na pastor wana encourage you kwa kanisa.
Pastor alilalanga na mimi kitambo.
Pastor ulikulwa na pastor wenu. Ulinyonga na mwiti? Au kumpiga picha?
Alikuwa kwa giza.
Ah, utanyongaje na mtu wako kwa giza?
Anafanyanga hivyo.
Alitoa kitu yake ya ukweli ama alikuwa na kuenjoy tu?
Alinitumia tu pesa nimtumie videos akapost kwa Telegram.
Alikutumia pesa ngapi?
So
100. Unatuma video na 100?
Alibaki na 200, hajanilipa hadi leo.
Uongo. Na nilikuwa na Pita, Pita pia alikula nini mizigo.
Walai. Hapana. Pita ni rafiki yangu.
Na vile alikuwa na dance ni kama ametoka kukula vitu.
Hapana, Pita hajawahi.
Kweli?
Yes.
Mlikuwa mnafanya nini na Peter?
We guys, umesikia mambo. Sidi anasema kuwa ati anataka kuokoka. Guys, do you think anaweza okoka? Do you think? Guys, just remember Sidi vyenye Nyako alikujanga akaona ile kazi huwa anafanya ile ya kuma na mia. So Nyako akasema situache tu tuchangie huyu mdem aache kutuaibisha huku kwa mtandao. So Nyako wakaita watu wakafanya ni kama harambee, wakamchangia 200K ndio atoke, at least atoke kwa street za kuuza kuma pale TikTok. So wakamchangia na wakampatia pesa, but let me tell you guys, venye walimpatia alikaa tu siku 2, siku ya tatu akarudi live tena pale na kuuza. And let me tell you guys, this girl is very very serious. Msione tu hivyo ati anasema mfikirie ati ni uongo. Huyu mimi nilikuja kurealize that this girl talks the truth, yani anaongeanga ukweli yake yote. Kitu ya kwanza, kuna Kuna time alikuwa anasema ati ako na video, yani anauzia watu, anakwambia atakuuzia video moja na 200, 100. So akikutumia video, wewe na wewe unamtumia 100. Guys, tukafikiria hapana, hii ni kama ni mchezo, but let me tell you guys, haikuwa mchezo, yani it was true. Huyu demu hufanya hivyo, na niliwaambia guys, mkitaka kuona hizo video zake niko nazo kule, tunaekanga vitu chafu chafu at Passive TV. Huko video za huyu msichana ziko kule, Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ah, cucumber. Acheni niwaambie. Huyu msichana, it's not a joke. Yani ni ukweli, ukweli kabisa, huwa anafanya hivyo. So hapa akisema ati ataokoka, mi kwangu najaribu kufikiria Sidi kuokoka. How now? How now? Although mambo ya Mungu ni mengi, but I don't think, I don't, yani sifikiri like udem kuna venye yani atakuwa ati ameokoka, ati hatakuwa anafanya hizo tabia huwa anafanya. Acheni niwaambie, hii mimi nilikuja kurealize ni kama kitu yenye iko kwa damu yake. Alafu ujue huu mlembo huwa anapata pesa. Unaona hizi life anaendanga na shida akiongelelea hizo mambo. Unasikia saizi hapo walikuwa naongea, sijui walikuwa na mwiti. Kuna time ingine pia walikuwa naongea ati walikuanga na Kenyan Prince. Tena kuna time ingine alikuanga na anasema ati alikuanga na mtu mwingine ni famous, ni mtu famous, but anakuanga ni TikToker famous, anakuanga US. Do you think huyu mtu atakuja like kuokoka? Anapata pesa kukuja pale live aongee, akitoka hapo ashatumiwa magift, ashapewa hizo likes, anaenda ana zi exchange zinakuwa pesa. Do you think anaweza okoka? Aache hivyo, na venye mnaonanga anakuanga very very strong. Hata akiongea pale mnaona, this girl is very very strong. Yani haogopi kitu, haogopi mamake, haogopi brother zake, sister zake, hawaogopi. And let me tell you guys, au watu wako si ati hawako, ako na mama. Guys, mnakumbuka after that nini ya Nyako na wakakuja wakasema warudishiwe pesa zao, cause yani alirudi tu kwa zile street, yeye alisema pesa zao ashatumia, unaona, na saa hizi anataka mingi, anataka zingine. Kwa hivyo yani hakuwa ametosheka. I hope mnaniget. Hakuwa ametosheka. Sasa sidhani inawezekana kuwa ati atatoka kwa hizo street. Pale ni mahali ana earn pesa mingi, ni mahali anapata pesa mingi. Hizo life alijengea mamake nyumba. Huyu msichana anakaa life Na hizo tabia anakaa life, anakaa maisha. So let me tell you guys, I think this girl yani kuchoose, alichoose that life. Unaona, maybe siku moja atakuja kuchoka nayo, maybe akipata kitu yenye ana huwa anataka ama huwa anadai. We never know. So acheni tugoje tuone. But this girl is kinda funny, but on the other side huwa ukimwangalia tu unamhurumia, but yeye mwenyewe anajua kitu yenye anafanya. Although yani mi kwangu yani naona ni mtu mchafu, ni mtu mwenye yani haji respect, ni mtu mwenye harespect wazazi wake, ni mtu mwenye harespect jamii, Cause yani wewe unakaa aje, yani unaanza kuongea maneno kama hayo mbele ya watu, ukisema ati unafanyanga hivyo na cucumber, it's kinda sad, yani iko na aibu sana. Yeah, so guys, let's pray for her. Maybe Mungu siku moja atakuja ambadilishe na akuwe kiumbe kipya. Unasikia venye ananini hapo nyimbo za SDA. So guys, mi naachia hapo. Kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.